Naam, habari za wakati mtazamaji wa Naso TV. Wakati haurudi nyuma ndio msemo ambao tunaishi nao, tukipewa nguvu na Hasmaj Company Limited, wauzaji na wasambazaji wa dawa za asili ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, waliopo pale Mbagala jijini Dar es Salaam. Hii ni habari kutokea hapa Naso TV. Siku ya leo mwenyekiti wa UMATA Taifa, Umoja wa Walimu na Maimamu nchini Tanzania UMATA, Sheikh Arif Suria amefanya maongezi na vyombo vya habari mbalimbali, na lengo la kufanya maongezi ilikuwa ni kuwaasa wananchi hususan wa Tanzania kufuatia baadhi ya media mbalimbali, niseme hivyo, kuweza kurusha maudhui ya kuhamasisha watu wafanye maandamano Julai 7, 2026. Heri ulikuwepo eneo la tukio. Unadhani kwa nini Sheikh Arif Suria alifanya vile?
Walillahi alhamdu, nimefarijika sana kwanza. Nimefarijika sana baada ya kuona viongozi wetu wa kiimani wanakemea swala la maandamano, kwa sababu kama umemsikia Sheikh Arif Suria pale, yeye ni mwenyekiti wa UMATA wa maimamu Tanzania nzima na walimu wa madrasa Tanzania nzima.
Na walimu wa madrasa
Kwa hiyo na amezungumza zaidi, ameenda mbali zaidi kiimani zaidi na kibinadamu kwamba unajua matatizo yakitokea ya vita au matatizo ya maandamano kama hayo, kwa maana ya machafuko, wanaoangamia zaidi ni wale watu wa hali ya chini. Na asilimia kubwa ni wale watu wa hali ya chini ndio wapo sana katika hizi kanda zetu, hii nchi yetu. Kwa hiyo sasa amekemea hilo lisije likatokea, na akatoa na aya mbili tatu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, kwa maana ya nchi yoyote kama haina amani, basi hiyo haifanani na nchi tuseme nchi ambayo Mungu mwenyewe ameipa baraka, nchi ambayo Mungu ametupa mkono wake pale katika hiyo nchi.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kitu kimoja kikubwa na dhana yetu au dhima yetu au ni fahari yetu Tanzania ni amani. Kwa hiyo
Basi mtazamaji wa Naso TV, wakati haurudi nyuma, tukupeleke moja kwa moja pale Kiwalani ambapo mwenyekiti wa UMATA Taifa Sheikh Arif Suria alifanya maongezi akiwa na jopo lake lile amekaa nalo pale. Basi tujiunge na wanahabari wetu ambao walienda kufanya jambo hilo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Arif Suria, mwenyekiti wa UMATA. Ndugu zangu, kuna kauli inasema ya Kiarabu nzuri sana, hubbul watan minal iman, kupenda nchi yako ni alama ya imani. Nchi yako wewe ndio nyumba yako. Hatuwezi kuona mtu anavunja nyumba yake kwa mikono yake. Sasa tunapoingia katika maandamano hayo yanayosemwa katika tarehe 7 mwezi wa 7 Julai hii inayokuja, siku ambayo ya furaha, siku ambayo wafanyabiashara wanapeleka biashara zao katika uwanja wa Sabasaba, na sisi tunakwenda kununua, wanataka kutuletea maandamano siku hiyo. Maana yake wanataka kutuletea mchafuko siku hiyo, wanataka kuchafua miundombinu yetu, wanataka kutufanyia mambo yale waliotufanyia Oktoba 29. Walichoma magari, majambazi waliiba, lakini vile vile walitaka kutuvamia katika sehemu mbalimbali. Sasa kama wewe Mtanzania ukiwa unashiriki katika jambo hilo, manake wewe unakaribisha mchafuko katika nyumba yako. Nchi yako ni nyumba yako, usikubali miundombinu ya nchi yako ikaharibika. Mwisho wa siku, Mtanzania, mimi na wewe ndo tutapata shida. Hata upata shida yule aliyekuwa kwa nje, yule anakupigia simu au anakutumia message kwamba fanya hivi, yeye yuko na raha zake kule, lakini mimi na wewe ndo tutapata shida. Niwaombe ndugu zangu Watanzania wenzangu, viongozi wote wa dini, dini zote, tushirikiane kulikemea jambo hili. Maimamu wa misikiti wote Tanzania nzima tushirikiane katika kulikemea jambo hili. Kila imamu aangalie waumini wake, kama kuna muumini ambaye ana tukutu la jambo hilo, basi akae naye amfahamishe. Niwaombe sana viongozi wa dini, niwaombe sana viongozi wa taasisi, niwaombe sana watu mmoja mmoja, mzazi mmoja mmoja, zungumza na mwanao, hili jambo asilikaribishe, wala hili jambo asijihusishe, wala hili jambo asishiriki. Kushiriki kwake jambo hilo manake kutuathiri sisi sote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akufahamishe wewe, anifahamishe mimi, tuepukane na majangwa haya.
Amin.
Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darin. Shukran.
Kwa majina naitwa Abu Aiman, katibu mkuu Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA.
Enyi Watanzania wenzangu, kuna baadhi ya ndugu zetu waliopo ndani na nje ya nchi wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kuhamasisha Watanzania wafanye maandamano. Mimi kama kiongozi wa dini ninawaomba sana enyi Watanzania, tusikubali hamasa hizo. Lakini hamasa zikikuchochea na ukaingia katika maandamano, unapelekea kuharibu taifa letu. Tujifunze yanayotokea katika mataifa mengine kama vile Sudani na maeneo mengine mengi. Sasa hivi tumekuwa Tanzania ni kitovu cha kuwapokea wakimbizi, hata wakimbizi wa nchi jirani. Sasa na sisi tusitafute kuwa wakimbizi katika taifa letu. Enyi Watanzania wenzangu, chonde chonde, amani tuliyokuwa nayo ni tunu kutoka kwa Mola wetu mlezi. Tunawaomba Watanzania wenzangu, tusitumie fursa hii au tusiitumie tunu hii tuliyojaliwa na Mola wetu vibaya.
Sawa.
Umata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Naitwa Amiri Khamisi Mbwana, ni katibu mtendaji wa Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania UMATA. Ndugu zangu, na mimi napenda kutumia fursa hii katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake nyingi ikiwemo neema ya amani. Tumesikia na tunaona katika baadhi ya vyombo vya habari, media, mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wanakusudia kufanya maandamano. Sisi kama Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania UMATA tunasema hatuko tayari kuunga mkono mambo hayo, na vile vile tunawasihi Waislamu na wasiokuwa Waislamu tusiunge mkono maneno hayo mabaya ya baadhi ya watu wachache wanaoitakia mabaya nchi yetu. Na tunasema kama wao wanaona hali hiyo ambayo wanaitisha ni sawasawa, basi wasiwaseme maneno haya wakiwa katika nchi za watu huko Ulaya, waje hapa Tanzania wao watuongoze katika hayo wanaoyasema. Lakini sisi kama Watanzania hatutokuwa tayari kuchochewa na kuamrishwa tufanye mambo ambayo hao wanaotuamrisha wao wenyewe wako nje za nchi hii, wako katika mbali kabisa na hapa. Kwa hiyo natoa wito ya kuwasihi Watanzania wenzangu Waislamu na hasa viongozi wa dini, tujikite katika kuzungumza amani, tujikite katika kuhimiza amani na uzalendo katika nchi yetu, na sisi kamwe tusiwe chanzo cha kuvuruga amani hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Nije kwenye kitu kingine Okay.
Hapo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kwa majina naitwa Hassan Salum Jidda. Ndugu zangu wananchi, ningekuwa napenda kuwaambia kwa sababu tunasikia katika vyombo na tunasikia katika simu watu wa habari wanasema na watu ambao wasiojulikana hawa wanasema wanataka kuandamana tarehe 7 mwezi wa 7, na sisi tunajua kabisa tarehe 7 ya mwezi wa 7 ni siku ya sherehe ya wafanya biashara ambao wanakwenda kufanya maonyesho yao. Sasa leo wanasema kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 7 wanataka kuandamana na kuwapa nafasi watu vibaka kuweza kufanya uharibifu katika nchi yetu. Wallahi sisi hatutoweza kukubali. Kunahitajika sana wananchi wa Tanzania kubadilika, kwa sababu tunatakiwa tujifunze kwa mifano. Mifano tunayojifunza Oktoba 29 yaliyotokea, kila mmoja anayajua. Watu walikuwa ndani, hawana kazi, hawana kitu cha kuweza kufanya kwa sababu kuna ulinzi mkali sana barabarani. Ndugu zangu, tujifunze kwa mifano. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwa mifano ya kwamba kuna nchi ambayo Allah aliipa neema kubwa, aliipa neema kila sehemu, Kila sehemu kuna neema Allah tabaraka wa taala, lakini watu hawa hawakutosheka na ile neema, wakakufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika kufuru neema ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawaletea vazi la njaa na shida mbalimbali. Basi hapo kutokana na yale ambayo waliokuwa wakiyafanya, basi Mwenyezi Mungu akawapa adhabu hiyo. Sasa sisi hatutoweza kukubali kupata madhila hali ya kuwa tuna akili timamu. Bana, cha msingi inatakiwa tuweze kufuata na sheria za Mwenyezi Mungu. Uongozi huu unatakiwa kuweza kuonya na utaratibu wake. Kuna utaratibu wa kuweza kufikishia ujumbe serikali, lakini watu wakatokea wanataka kuvunja jahazi ambalo tuliolipanda sote kwa pamoja. Bana, watu wakawa wanataka kuvunja ama kupasua jahazi hilo, hatutoweza kukubali. Bwana Mtume Muhammad amesema kama mtawaacha watu hawa wakabomoa wakalitoboa jahazi hilo, basi wataangamia wao na sisi tutaangamia.
sallallahu alaihi wasallam
Lakini tukawazuia watu hawa wasibomoe jahazi, basi tutapona wote kwa pamoja, wao watapona na sisi tutapona biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa sisi hatutoweza kukubali, tuko katika jambo ambalo la kusimamia na kuhamasisha wananchi wa Tanzania kuwa na amani. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, tuwe na amani inshallah biidhnillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Yalla, tunakuomba kwa ukubwa wako na utukufu wako, yalla tusamee madhambi yetu.
Amin.
Yalla, tunakuomba kwa ukubwa wako na utukufu wako tupe hidayah.
Amin.
Yalla, tunakuomba kwa ukubwa wako na utukufu wako weka amani katika nchi yetu.
Amin.
Yalla, tia amani katika nyoyo zetu.
Amin.
Yalla, tuepushe na shari zote zinazotaka kuja.
Amin.
Tuepushe na maandamano yasiyokuwa na kibali.
Amin.
Tuepushe na shari za kuvunja miundombinu yetu.
Amin.
Tuepushe na shari kama iliyotokea Oktoba 29.
Amin.
Yalla, tunakuomba kwa ukubwa wako utukufu wako waongoze wale wote ambao wanataka kufanya mambo hayo.
Amin.
Yalla, wape hidayah, yalla.
Amin.
Waongoze katika njia sahihi.
Amin.
Njia ya wale ulioneemesha, sio njia ya wale uliokadhibikia.
Amin. Amin.
Yalla, wao pamoja na kwa nje ya nchi, yalla wanatushawishi kufanya mambo mabaya kwa ajili ya nchi yetu, yalla wape hidayah.
Amin.
Waongoze, yalla.
Amin.
Wasituletee michafuko katika nchi yetu.
Amin.
Wasituletee michafuko katika nchi yetu.
Amin.
Wasituletee uharibifu katika nchi yetu.
Amin.
Yalla, sisi tunakuomba amani yetu itunze.
Amin.
Tanzania iendelee kuwa island of peace.
Amin.
Watu wote wanapata shida na kimbilia hapa ya Allah.
Amin.
Sisi tukipata shida tutakimbia wapi ya Allah?
Amin.
Yalla, tuhifadhi na kukimbia katika nchi yetu.
Amin.
Tuhifadhi na balaa katika nchi yetu.
Amin.
Tuhifadhi na shari katika nchi yetu.
Amin.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.
Amin. Amin.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.
Amin. Amin.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala habibika wa nabika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam mtazamaji, na hicho ndicho ambacho tumeweza kukusanyia leo kupitia hapa Naso TV. Wakati haurudi nyuma. Hii ni habari kutoka Naso TV. Heri, unamalizaje?
No, mimi namaliza kwa kusema kwa tuwasikilize viongozi wetu wa dini, kitu gani ambacho wamekizungumza na ndo tuwafuate, kwa sababu wao ndo viigizo vyetu, kwa sababu tumeletewa dini na Allah mwenyewe ameshusha dini ya Kiislamu. Lakini pia kiigizo chetu kikubwa ni Mtume, na viongozi wetu wa dini wakisema kuwa hili tusifanye, basi tusilifanye. Kwa sababu tumeona madhara ya hichi kitu ambacho mitandao inachapisha machapisho mbalimbali kwamba tarehe 7 basi kitafanyika. Tumeona madhara yake.
Na umeona hata wamegusia uchaguzi ile Oktoba 29,
29 wamegusia ile, kwa maana jamani, madhara yale si mmeyaona. Kwa hiyo tusije tukathubutu kushadadia vitu vya aina hii, kwa sababu nchi itaangamia, na wanaoangamia wengi ni wale ambao hawana chochote, wale ambao hawawezi hata kuhama mji, sio kuhama nchi, kuhama mji tu, kwa maana mimi nataka nitoke hapa niende nikaishi Kiwalani kwa Shehe Suria, siwezi, kwa maana nitaangamia zaidi ni mimi. Kwa hiyo tuache kushadadia vitu ambavyo hatuna uwezo navyo, hasa haya mambo ya maandamano.
Niwashukuru wote ambao mnaendelea kuangalia Naso TV, lakini usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza na wewe kupata habari pindi tu tunapokuwa tunairusha kutokea studio hizi za Naso TV. Wakati haurudi nyuma hapa Chamazi. Mwenzangu ni Khairi Mpinga, mimi ni Alhabib Sheikh Mungia. Nikushukuru kuweza kuwa nasi. Wabillahi tawfiki.